Kuna watu walikuwa wanasema Osman Kazi huyu ni Simba, lakini kwenye dabi Simba ndo walikuwa wanaumia zaidi kuliko Yanga.
Ambazo ulizochezesha wewe.
Ninachochezesha mimi 4, alhamdulillah, 4.
Na ulichezesha dabi ngapi? Dabi 4.
Kwenye hizo dabi 4, mechi 2 wachezaji wa Simba walichukua kadi nyekundu, mmoja ikiwa imetoka dakika ya 7 ya mchezo, nyingine ikiwa imetoka dakika ya 50, dakika ya 49 ya mchezo. Hiyo ilikuwa kwenye mashindano ya Tusker Mwanza. Magoli yakiwa bila bila, nilimuonyesha red card Victor Costa.
Na Mpoka.
Sasa ukimuonyesha Victor Costa,
Nyumba.
ndo ukuta wa Simba huo.
Bwana, uliubomoa.
Kazi unaenda unaubomoa.
Victor Costa na Mpoka.
Alichukua, lakini si alistahili. Si alistahili.
Lakini si ungefanya excuse?
Ipi? Sheria inaniambiaje?
Ungemuonya. Kwani sheria haikatazi kuonya?
Kwa nini sikumuonya? Kwa nini sikumuonya? Ilikuwa ni kadi ya pili ya njano hiyo. Ilikuwa hamna namna.
Second yellow card.
Said Maulidi alikuwa anaingia ndani ya penalty area, yeye akamvuta. Nimuonye nini tena?
Osmani.
Nimuonye kitu gani? Ngayoma. Nishaongea naye. Nishaongea naye.
Ungemwambia bwana una kadi ya njano wewe, jilinde.
Kabla kutoa kadi ya njano nilishaongea naye. Ha? Hapo ndipo tofauti ya Osman Kazi inapokuja, Sheikh.
Bwana, kwa stahili kuitwa Collina.
Hapana, mimi ni tena Osman Kazi. I'm proud of my name. Unasikia?
Unawalazimishaje wananchi bwana?
Unasikia?
Wana mashabiki sina nataka iko.
Unasikia? Mimi nataka wanitambue kwa jina langu.
Sasa mashabiki wamekutunuku.
Kwa nini ngoja, wana nani? Kwa nini tumbrand Pierluigi Collina wakati uwezo wangu mimi kama nyie mnaona ni sawa na wa kwake, basi hebu brand jina langu.
Kweli. Sawa.
Au sivyo?